Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema hospitali ya rufaa ngazi ya mkoa ya Hydom iliyoko wilayani Mbulu mkoani Manyara imekidhi vigezo vya kuwa hospitali ya rufaa ya kanda, ingawa bado ina changamoto kadhaa ikiwemo kutokuwa na madaktari wabobezi katika maeneo manane. Akizungumza katika hospitali hiyo, Waziri Mwalimu amesema zaidi ya wataalamu wabobezi wanane wanahitajika ili ipande hadhi. Hospitali ya Hydom inapaswa kuwa na vifaa tiba zaidi na pia miundombinu yake iboreshwe.
Itakuwa ni hospitali ya rufaa ya kanda. Itakapokuwa hospitali ya rufaa ya kanda, wataalamu wananiambia tutahitaji uwekezaji katika rasilimali watu, katika vifaa na vifaa tiba na miundo mbinu. Mfano wa wabobezi angalau 8. Hili ni swali ambalo sasa nitajadili na uongozi wa hospitali. Nani anaenda kukava hizo gharama za wabobezi 8? Ni serikali kwenye grant au itakuwa ni hospitali itakuwa tayari kugharamia?
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Dr. Emmanuel Nuas amesema katika taarifa yake kuwa lengo lao ni kutoa huduma ya afya kwa jamii hasa zilizopo vijijini. Amesema hospitali hiyo hivi sasa inahudumia wananchi wa mikoa ya Manyara, Arusha, Singida, wilaya ya Meatu mkoani Simiyu na wilaya ya Igunga iliyoko mkoani Tabora.
Kijiografia, hospitali hii ipo katikati ya mikoa minne ambao ni mkoa wa Manyara. Ukielekea mkoa wa Manyara ni kilomita 10, upande wa mkoa wa Singida, mkoa wa Arusha, mkoa wa Simiyu na hata pia kwa asilimia fulani mkoa wa Tabora unakuja hapa, hasa wilaya ya Igunga pamoja na wilaya mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa. Mheshimiwa Waziri, eneo la karibu kabisa linalohudumia wananchi kutoka wilaya 8 ikiwemo Mbulu, Hanang, Babati vijijini, wilaya ya Karatu kutoka mkoa wa Arusha, wilaya ya Mkalama kutoka mkoa wa Singida, Iramba, Kondoa na Meatu. Hizi ni wilaya ambazo ziko zimezunguka hospitali hii. Mheshimiwa Waziri, katika eneo hili la huduma ni wastani wa wananchi milioni 5.4 kwa maana ya mikoa hii minne ambayo nimeizungumzia. Na kwa umbali ambao tupo kutoka hospitali ya mkoa ni kilomita 120 kutoka makao makuu ya mkoa, na hospitali ya karibu ya kanda ni ya KCMC ambayo iko kilomita 400 na Bugando ambayo iko kilomita 600. Mheshimiwa Waziri, huduma ambazo hospitali hii inatoa huduma mbalimbali zikiwemo huduma za msingi na huduma za rufaa au kibingwa.